Maisha yao. Ufalme wa Mungu kwa kuwa umekuja, waambieni ufalme wa giza umeuondoke, ufalme wa nuru umekuja. Ufalme wa shetani ni muda wake umeisha, ufalme wa Mungu uchukue nafasi, kwa kuwa ufalme wa Mungu umekuja. Yesu aliwapa neno akawaambia, hubirini mkisema ufalme wa Mungu umewajia, ufalme wa Mungu umekaribia, ufalme wa Mungu umekuja kwenu. Maana yake sasa ule ufalme wa giza ulioshikilia maisha yenu sasa basi, ule ufalme wa giza ulioshikilia maisha yenu sasa basi, ule ufalme wa giza uliokufanya wewe kiwete sasa basi, ule ufalme wa giza ulioleta upofu sasa basi, ule ufalme wa giza ulioleta uziwi sasa basi, ule ufalme wa giza ulioleta umauti kwenye maisha yako sasa basi, ufalme wa Mungu umekuja. Umeleta nini? Umeleta afya mahali pasipokuwa na afya, umeleta uzima mahali pasipokuwa na uzima, umeleta amani mahali pasipokuwa na amani, umeleta furaha mahali pasipokuwa na furaha, mahali pa watu waliokufa ufalme wa Mungu umekuja, umekuja kuuisha ile mioyo iliyovunjika, ile mioyo iliyokata tamaa, wale watu waliojeruhiwa, wale watu waliorudishwa nyuma, wale waliowekwa vifungoni, ufalme wa Mungu umekuja, amani yao imekuja. Ipokeeni huo ufalme wa Mungu ili ufalme wa giza uwakimbie. Yakobo akasema, mpingeni shetani, mtiini Mungu, na huyo shetani atawakimbia. Maana yake ukimbieni ufalme wa giza, njooni kwa ufalme wa Mungu ili mpate kuokolewa, mpate kuponywa. Ninataka kusema kila ufalme wa giza uliokuwa umeshikilia maisha yako, ufalme wa Mungu Baba umekuja. Ufalme wa giza hauna nafasi kwako katika jina la Yesu aliye hai. Kila kilichokamata, kila kilichoshikilia, kilichokutesa kwanza, ufalme wa Mungu unapokuja, unakuja kuondoa ufalme wote wa giza. Kila ziki iliyokukamata iachie leo kwa jina la Yesu aliye hai.